Mpendwa mtazamaji wa Anglican TV, karibu katika kipindi cha historia ya kanisa, kipindi kinachokuelezea maisha ya watu mbalimbali waliopata kulitumikia katika kanisa, waliopata kuwa mashuhuri katika utumishi wao, kipindi kinachoeleza mahali mbalimbali ambapo kanisa limewahi kupita na namna ambavyo wameshiriki katika mchango wa kueneza Injili. Kipindi kinachoelezea vitu mbalimbali vinavyotumika ndani ya kanisa, nini maana yake na namna gani vinavyotumika ndani ya kanisa. Leo katika historia ya kanisa tunakuletea Mikaeli na malaika wote, anayeazimishwa tarehe 29 ya Septemba ya kila mwaka. Mimi ni msimuliaji wako Padre Kelvin Dismas wa idara ya habari na mawasiliano, Kanisa Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Dar es Salaam. Ungana nami katika simulizi hii. Mikaeli anatajwa mara tano katika maandiko, mara tatu katika kitabu cha nabii Danieli sura ya 10 aya 13 na aya 21 na sura ya 12 aya ya kwanza, akitajwa kuwa ndiye awasaidiaye wateule wa Mungu. Na mara moja anatajwa katika waraka wa Yuda aya ile ya 9 anapomkaripia shetani, na mara ya tano katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 aya 7 hata ile ya 9. Anatajwa sana katika maandiko ya vitabu vya Wayahudi visivyokuwamo katika Biblia Takatifu pia. Mikaeli ni malaika mkuu. Malaika ni roho walioumbwa na Mungu, nao wanakaa mbinguni. Ni watumishi wa Mungu na wajumbe wake. Mungu ndiye atulindaye na yatupasa kumtegemea yeye. Lakini mara nyingi kwa amri yake malaika hukabidhiwa kazi ya kututunza. Waweza kusoma katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 91 aya ya 11. Yatupasa kuwakumbuka malaika na kumshukuru Mungu kwa ulinzi wao. Katika michoro kadhaa inaonyesha taswira ya Mikaeli, anaonyeshwa amevaa kiaskari mwenye upanga na huku akimkanyaga joka, yaani shetani. Hii ndiyo simulizi fupi ya Mikaeli malaika mkuu na malaika wote. Unaweza kuendelea kuisoma zaidi katika maandiko yanayotajwa katika kisa hiki, yaani Danieli sura ile ya 10 na aya 13 hata ile ya 21 na Danieli 12 sura ile ya kwanza. Lakini unaweza kusoma pia katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 12 aya 7 hata ile ya 9. Unaweza kusoma katika Zaburi ya 91 hata ile aya Zaburi ya 91 aya 11. Nini tunaweza kujifunza tunapoazimisha sikukuu ya Mikaeli na malaika wote? Kwanza, tunatambua juu ya jinsi ambavyo Mungu anatupenda kwa kuwa anawatuma malaika mara nyingi kuimarisha ulinzi kwetu. Lakini tunatambua ya kwamba malaika ni wajumbe wa Mungu. Wao waliumbwa na Mungu kuwa wajumbe wanaoleta habari mbalimbali kwetu. Tunasoma katika Biblia, katika Injili ile ya Luka sura ya kwanza, unasoma kisa cha malaika Gabrieli alipopeleka habari kwa Mariamu aliyekuwa bikira juu ya habari za kulizaliwa kwake Yesu Kristo. Lakini tunasoma juu ya habari hizi za malaika Mikaeli malaika, jinsi ambavyo anafanya kazi yake. Anatajwa sana kuwa ndiye aliyepigana na joka na hata kulitupa chini. Ni kisa kikubwa. Tunajua ya kwamba shetani kabla hajapata kuwa shetani alikuwa ni malaika kule mbinguni, naye alikuwa akifanya kazi ya kusifu na kumwabudu Mungu. Ndiye alikuwa kiongozi katika eneo hilo. Basi hapana shaka tunaona kwamba malaika wana kazi kubwa, ndio wanaoleta habari njema kwetu, Mungu watuma, na mfano wake ni malaika Gabrieli, lakini ndio wanaofanya kazi ya kutulinda siku zote. Lakini tunasoma katika Zaburi hiyo kwamba ni walinzi. Malaika hufanya kituo wakiwazunguka wote wamchao. Sisi ambao tunamtumikia Mungu na wale wanaomwamini Mungu, Mungu hufanya malaika wamzunguke na kufanya kituo. Basi ndiyo maana kanisa linaona sababu ya kuazimisha siku yao.
ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya wao kufanyika wajumbe, lakini kufanyika walinzi kwetu. Mpenzi mtazamaji wa Anglican TV, unaweza kutafakari kabisa juu ya namna ambavyo Mungu ameumba viumbe hawa kwa ajili yetu. Kama ambavyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya watu duniani waliopata kuongoza nchi mbalimbali, tunavyomshukuru Mungu kwa ajili ya askari wanaotulinda kila siku, basi tunaweza kumshukuru Mungu kwa ajili ya uumbaji wake kwa kuwaumba malaika hawa. Asante kwa kufuatilia kipindi hiki kizuri cha historia ya kanisa, na leo tumeangazia historia ama simulizi ya Mikaeli na malaika wote inayoadhimishwa siku ya tarehe 29 Septemba ya kila mwaka. Mimi ni msimuliaji wako Padre Kelvin Dismas kutoka idara ya habari na mawasiliano Kanisa Anglikana Tanzania. Simulizi hii unaweza kuipata katika kitabu cha kalendari yetu Maisha ya Watakatifu, ambacho kwa mara ya kwanza kiliandikwa na Baba Askofu John Paul wa Kanisa Anglikana Tanzania, Dayosisi ya South West Tanganyika, tarehe 4 Mei mwaka 1966. Lakini kimeandikwa tena na kufanywa marekebisho na Baba Askofu James Almasi, askofu wa sasa wa Dayosisi ya Masasi, Kanisa Anglikana Tanzania, tarehe 22 Mei mwaka 2015. Asante kwa kufuatilia Anglican TV. Tafadhali subscribe, comment, like, share na wengine. Anglican TV, habari njema.